Lakini mimi nitataka kujikita kwa leo kwenye upande wa upishi, kuanzia kwenye upishi. Watu wengi wanafanya makosa kwa kutokujua. Unakuta mtu anapika kwenye jiko la gesi. Unapopika kwenye jiko la gesi, bahati mbaya ukajisahau, na hii inatokea, utakubaliana na mimi kwamba ulishawahi kupika kitu, aidha ulishawahi kuchemsha maji ukajisahau, then ukakuta maji yamekauka, au ulijisahau bahati mbaya ukaja ukakuta mboga imeungua, vitu kama hivyo. Lakini tunapokuja kwenye upishi wa mafuta, kukaanga, chipan, unapopika chipsi, unapokaanga samaki, lazima utasubiri mafuta yachemke. Baada ya hapo ndipo utakapoweka samaki au chipsi. Sasa katika hizi process mbili, aidha ya kwanza au ya pili, unaweza ukajisahau. Sasa unapojisahau, mafuta yakichemka, mafuta ya kula yakichemka, yakifika kati ya nyuzi joto 400 mpaka 500, huwa yenyewe yanawaka, yenyewe yanawaka. Sasa ni muhimu sana wewe kufahamu hilo, kwa sababu kwa kutokujua unaweza ukapanic, na watu wengi huwa wanapanic. Sasa unapopanic, wengi wanatumia maji kuzima, na hata wewe sasa hivi kwa unavyoniangalia, akili yako itakupeleka moja kwa moja kwamba moto ukitokea utatumia maji kuzima. Sasa mimi leo nakwambia kwamba inapotokea situation ya namna hiyo, usitumie kamwe maji kuzima moto wa mafuta. Moto wa mafuta tunatakiwa kuzimaje? Automatiki moto utakuwa unawaka juu ya sufuria. Moto unaowaka kwenye sufuria kwa kipindi hicho unaweza kuiondoa hiyo hatari. Na kukumbusha kwamba ili moto uwake unahitaji vitu vitatu. Unahitaji vitu vitatu. Unahitaji oxygen, yani unahitaji hewa ya oxygen, lakini pia unahitaji heat. Heat ni joto. Lakini cha mwisho unahitaji fuel. Fuel kwenye terminology ya fire, fuel wameitem kama chochote kinachoweza kuwaka. Kwa hiyo hata binadamu ni fuel pia, kwamba anaweza kuungua. Sasa katika vile vitu vitatu, unachotakiwa kufanya ni wewe kuchagua kuondoa kitu kimoja kati ya vitu hivyo vitatu. Na kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuondoa oxygen na kuondoa heat. Sasa unatakiwa ufanyeje? Sasa baada ya kufunika, lazima pia uzime na jiko. Kwa hiyo unapozima jiko unakuwa umepunguza ile flow ya joto kuendelea kuunguza mafuta. Kwa ukifanya hivyo moto utakuwa umezimika kabisa. Sasa makosa ambayo watu wanayafanya ni kutumia maji. Lita moja ya maji ukiimimina katika mafuta yanayowaka, lita moja ya maji ukiimimina katika mafuta yanayowaka ina uwezo wa kuzalisha lita 1600 au zaidi hapo, inaweza ikawa chini hapo au zaidi hapo, lakini maximum ni lita 1600 za mvuke